Nadhani maanga ya Panya Road hakuna asiyejua, ametukuta sisi wenyewe tuliosimama hapa mbele. Wale watu wakiingia hatari. Watoto wadogo miaka 15, 16, 17 na kuendelea. Wanapoingia 10 nje 10 ndani, wewe utatoka. Simu na wakabidhi. TV unaitoa mwenyewe ilipo. Wale watoto nusu. Kama kweli wamekufa na mnathibitisha serikali wale watu wamekufa, pongezi kwenu. Pongezi kwenu Mheshimiwa Diwani, mwenyekiti wetu, jeshi la polisi. Kama kweli wale watoto wamekufa, haki lillahi nimesimama pembeni, pongezi kwenu. Tena nasema pongezi kwa sababu wale watoto si Panya Road, ni wauaji. Wale watoto ni wauaji. Hata kama mwanao yuko ndani, mtoe. Yoyote alimkimbiza mwanae akamtoe alipo. Na kama nikijua mimi katika mahali, wallahi naungana na serikali namtaja, kufa mbele kwa mbele. Wale sio watoto jamani. Na yoyote kama anajua mtoto yoyote wa Buguruni Panya Road amtaje. Mimi nimejitoa mwanga polisi Buguruni, hakuna askari ana namba yangu. Mtakayemfuma dirishani kwa mtu namtaja. Mtakayemwona mtoto wa mtu anauza bangi mtaani namtaja. Sifichi, siteti. Katika hili tushirikiane. Leo inauma, watoto wamezidi kutuharifu. Tunaomba tushirikiane katika hili. So mwenyekiti ongea, baadaye tunatetana, tutaki unafiki. Baadaye mwenyekiti ongea, baadaye yule ndio kabisa mwanangu kafa, alituma kaibe. Alituma kaibe. Sasa ndugu zangu, katika hili mwenyekiti mbele sie nyuma. Anaingia mtoto wake kafika si Chanika si wapi tumtaje. Biashara kuweka sehemu mbele, anamjua mtaji, hatutaki unafiki. Kama Panya Road alingao alikuwa 20 na sisi wananchi tuwe 100. Tupambane tuwapate.
Saidi nimevamiwa mida saa 11 kasoro. Wamenivamia mimi na mwanangu, wametokea mapanga, wamechukua TV, simu mbili, mapochi na hela. Wamechukua 35,000. Yani walikuwa kama watu fulani hivyo walikuwa wanapiga kelele nje. Mimi nipo ndani na mwanangu, mwanangu analia. Itabidi nitaka tutoke, ila mlango wamevunja mlango, maana kuna milango mitatu, wa kwanza wakavunja mkubwa. Walipovunja ule wa kwanza, wakavunja na wa kwangu. Kuvunja wa kwangu akaingia mule, akasema simu zipo wapi? Muda wote chukua TV. Nikamwambia simu hizi hapa, nikawapa. Wakachukua na pochi, wakachukua kwenye pochi moja kuna 35,000. Walipotoka hapo wakaingia chumba kingine kwa jirani zangu. Wakatoka wakamshambulia, wakampiga mapanga, wakachukua simu mbili na TV, wakaingia kwingine, wakachukua 30,000.
Kwa majina naitwa Mariamu Hassani, ni mwanga wa kuingiliwa na Panya Road, ni mkazi wa Buguruni Kisiwani hapa. Ilikuwa siku ya Jumatano, Alhamisi ya alfajiri, tulikuwa tumelala. Baada ya kulala tukawa tunasikia zogo nje. Sasa tukujua kama ni Panya Road, tukajua labda kama watu wametoka labda kwenye starehe wanagombana. Kumbe ndio Panya Road washatuingilia, wakaanza kupiga makelele. Piga risasi juu. Wewe unajua bei ya risasi wewe? Wakaanza kutukana matusi. Sasa sisi tukaamka, tukaanza kuzuia milango. Baada ya kuzuia milango, kumbe chumba cha pili washafanya uhalifu, washavunja mlango, washampiga mpangaji, wamemchukulia simu, TV na hela. Wengine wanaharibu chumba hiki, wengine wamekuja kuvunja mlango chumba hiki. Sasa sisi mimi na dadangu tumeamka tunazuia mlango. Baada ya kuzuia mlango, dakika mbili mlango wakaupasua. Mungu wangu, nini? Baada ya kupasua mlango na kuingia ndani sawa na kuanza kutuonyeshea mapanga, wanataka simu na hela. Sisi tukawaambia hela hatuna, toeni simu. Mimi nikamwambia simu sina. Dadangu kwa ajili ya kujisalimisha na kutusalimisha na sisi ikabidi atoe simu yake. Akawapa. Alipotoka yule mmoja aliochukua simu akaja mwenye bisibisi. Hela ziko wapi? Tukamwambia hela amechukua yule ambaye alotoka. Yule ndo kachukua na simu, sisi simu tumempa yule. Maana tulikuwa tumelala na mtoto mdogo huyu hapa huyu. Sasa kwa tunamtafuta mtoto wamemchukua. Kumbe mtoto ameingia uvungu wa kitanda. Baada ya kuona ile hali sio shwari. Aisee, hali ilisikitisha sana kiufupi. Maana ni watoto wadogo ambao hata ukiwaletwa sasa hivi kwa ambao ndio walifanya tukio huwezi kukubali. Basi kuna kucha kucha wakaondoka hivi na wananchi tena ndo wakatoka kutoka. Tunashukuru jeshi la polisi likaja na mwenyekiti na diwani kuja kuangalia usalama. Lakini kiufupi yani hali ilisikitisha sana kutokana na tukio walilofanya, alafu ni watoto wadogo.
Lakini tunashukuru serikali imetuonyesha ushirikiano na walisema kwamba tuacheni sisi tutawalifanyia kazi hili swala. Kweli tumekaa baada ya siku mbili tatu tukasikia kwamba huyo Junior ambaye ndo alikuja hapa akawa anatamba na kusema tunataka mtu yote afungue mlango, watu walinasa sauti yake. Na wale askari walivyokuja wakatuuliza kuna mtu yote ambaye mnamuhisi, tukasema ndio. Sisi tulisikia sauti ya Junior ambayo Junior anakaa huko Ghana huko juu. Ndio tulisikia sauti yake, wakasema basi sawa. Tunashukuru. Baada ya siku mbili tatu tukasikia kwamba Junior amefariki. Yaani kiufupi tunashukuru, na tunashukuru sasa jeshi la polisi, na hata sasa hivi kidogo Buguruni iko shwari yani. Kwa tukio lilotokea, na sungusungu nao wametuonyesha ushirikiano na wenye viti na wenye yani na jeshi letu la polisi. Na sisi kama Watanzania tunamuombea Mama Samia na ulinzi wake, na Mungu aendelee kumbariki kwa hali waliotuonyesha na ushirikiano waliotuonyesha. Basi kazi ziendelee, na sio kwa hili tu, hata kwa lingine tuendelee kushirikiana.